Kwanza kutoka kuna pre fashion show ambayo ni Jumamosi tarehe 10 ambayo tume mix pamoja na model casting. Kwa asubuhi kuanzia saa 4 mpaka jioni saa 12 itakuwa ni model casting. Kwa hiyo mamodo wote waliokuwepo Tanzania, awe mkoani awe wapi, kama anajua na talent afike Zanzibar Forodhani pale saa 4 asubuhi kutoka kuna audition ya mamodo. Pia siku hiyo hiyo kutoka kuna pre-fashion show itakayofanyika pale pale.
Kwa majina naitwa Joyce Kibaja, ni mbunifu wa mavazi wa brand ya JK Spiffy, ni mmoja wa timu ya tulioandaa tamasha la Zanzibar Modest Fashion Show inayofanyika Zanzibar tarehe 17 mwezi wa 8, na pia ni mmoja wa madesigner ambao watakao showcase tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo tunaalika watu wote wa Dar pamoja na Zanzibar na ulimwenguni kote kuja kuona maonyesho yetu ya mavazi. Asanteni sana.
Naitwa Fortune Fortunatus almaarufu Tido Master, ni mbunifu wa mavazi na founder na CEO wa Catwalk Killers Modeling Agency. Kwa upande wangu nita showcase kwenye show ya Zanzibar Modest Fashion Week, ila pia Catwalk Killers team kwa ujumla tutakuwepo, so tegemea makubwa sana, performance ya hali ya juu, usipange kukosa.
Kwa upande wa mavazi, that's why nimesema inaitwa Zanzibar Modest Fashion Week, kwamba mavazi ya pale ni ya modesty. Sijamaanisha kwamba mavazi ya modesty nielenge sana kwenye hijab na etc. As we know kwamba Zanzibar ni mji ambao ni Islamic. Sasa nimeita modest ili yoyote yule aweze kuparticipate, awe Mkristo awe Muislamu, kwa sababu vazi la modest ni sawa sawa na vazi la stara. Yes, unaweza ukavaa zile nguo ambazo ni casual ambazo zinaweza kukufikisha popote pale. Na ehe. Then about place ambayo nafanya pale Mji Mkongwe, pale historical site ya Zanzibar pale ile Ngome Kongwe, ile side ya Mambo Club. Yes, nimechoose pale kwa sababu it's a high season and it's also it attract tourism kwa sababu wageni wengi wako pale wa kutokea nchi tofauti tofauti, achilia mbali ya sisi wa Tanzania na Wazanzibari, pia kuna foreigners. So nimechoose pale kwa sababu it's a easier place kwa watu wote kufika na iko center, yani kutoka bandarini tu ukiuliza nipeleke, hapana. Fashion is not about kuvaa like nguo zinazoonyesha maungo. Hiyo sio fashion. Hiyo ni choice ya mtu kuvaa kwa kutaka kujipresent yeye kama yeye. Fashion unaweza ukavaa vizuri sana, yani ukavaa nguo fully, yani huna ungo lako linaloonekana na ukatoka pale mtu akasema she is iconic, yani ule mtu amevaa in designing way. Yes. That's why nimetaka kuanzisha hili tamasha hii niwahamasishe pia Wazanzibari kwamba si lazima uvae baibui ama uvae dera ndo utoke uende pahala. Unaweza ukavaa vizuri sana in a stylish way na ukatoka vizuri ukapendeza.
Hatuwatumia wanene ama?
Plus size wao wengine wanakuwa insecurity. Unajua ukishasema mambo ya modo, mtu anajua modo lazima niwe mwembamba ndio niende pale. Lakini pia tunatumia plus size ndo, yani wanene wale wanatumika kwa sababu kuna nguo ambazo madesigner wengine wanatengeneza za zile mabatiki nini zinahitaji mtu mwenye avae ehe, ile present ile nguo vizuri. Huwezi kutengeneza nguo kama ile alafu ukamtafuta mtu kama mimi, haiwezi kuuzika vizuri. Lazima utafute mtu ambaye ataitendea haki. Exactly. Kila vazi linaendana na muda wake. Dhamira ni kuhamasisha kwamba uvaaji wa kuvaa stara ni mzuri sana na unampa mtu heshima. Yaani ndio maana nikasema sijamaanisha stara ya kujifunika ushungi. Yaani kuvaa stara in a proper way ambapo ukitoka popote pale mtu anakuheshimu. Sometimes mavazi yetu ndio yanayofanya sisi sasa wadada mtu atuchukulie poa. Unaweza kama umevaa tu wale wanaovaa zile half skirts, shorts zile akatoka umeona, lakini kaamua tu kuvaa vile mtu akapita, muuni huyo tayari kasha ku describe, yani kasha kushusha thamani yako sana. Kuepusha hilo, bora mtu uvae nguo yako vizuri, kama utavaa bwanga, kama utavaa sketi yako ya penseli inakushika, lakini ukavaa na topi yako ukapendeza bila kuachia maungo yako, yani inakufanya hata opportunity unakosa.
Ukivaa zile nguo. Yes, kwa hiyo lengo langu mimi kuhamasisha kwamba unaweza ukavaa vizuri na ukatambulika na ukapata hiyo respect na attention unaoitafuta. Na pia kwamba watambue pia si lazima kuvaa nguo, kushikilia nguo moja ndio hiyo ndio nguo ya kutoka nayo, hususan kule upande wa Zanzibar. Kwamba zile nguo sana sana naona wanawake wanavaa baibui, wanaume kanzu. Kwa hiyo una introduce kwamba kuna kaunda suit, kuna nusu kanzu zile za modest way, yani zile nzuri wanaweza kavaa ukatoka, kuna kuchomekea shati na suruali au jeans ukatoka vizuri. Sio lazima tu upige kanzu ndio uonekane wewe kweli alhabibi.